Ambaye tumeenda parliament kulingana na katiba yetu ya Kenya Article 119 ambayo inaturuhusu tupeleke malalamishi yetu kule bungeni na wachunguze. Ya pili, ombi letu kubwa, tunaomba parliament waweze kusimamisha huyu mbunge wa Juja George Koimburi for 12 months, uchunguzi ikiendelea. Ya mwisho, kama bunge la wananchi, tunaomba polisi waweze kushika ule Dr. Gikonyo mwenye Karen Hospital, waweze kuwekwa ndani na kesi ya obstruction ya kuzuia askari kufanya kazi yake, na wanabunge wa parliament nchi yetu ya Kenya wametumwa kufanya kazi yao. Tunataka uchunguzi anzie na yeye na hospitali yake, na yeye pia afungwe ndani, ndio Wakenya wajue kweli.
Sitaenda sana, lakini naomba taasisi za usalama zichunguza haya mambo kwa kina kabisa, manake tumeona ya kwamba kwangu mimi kulingana na kuangalia kwangu hayana uhakika kamili. Inakujaja kwamba mtu alitekwa nyara akatupwa kwenye kahawa alafu akachukuliwa akapelekwa hospitali? Vyombo za taasisi za usalama zinafaa kuchunguza haya mambo. Inakuwaje hospitali inazuia vyombo za usalama kuingia na kuchukua habari kutoka kwa kulingana na matibabu ya daktari? Hii ni mambo ambayo yanakuwa kama mchezo katika nchi hii.
Why Bunge la Mwananchi we are interested in this matter of Koimburi is because there have been reports of abductions in this country for the last 1 year. And what Koimburi is doing is making an abduction a joke. He's watering down the issue of abductions. So we may not be able to distinguish which one is abduction and which one is not abduction. So we are pursuing this one because we know there have been people who have been genuinely abducted in this country. And somebody is coming to manage an abduction to water down the other abductions we are pursuing. That is why we are interested in this matter. And that is why we are interested for the police to conduct in-depth investigation, leave no stone unturned, so that Koimburi, if it is true, he is managed, he can be, so that he can be held accountable for his action.
We want to be in the right side of understanding what is actually happening to this man. If his stage managed as has been purported, the investigations have not yet cleared the air. But if it is true that is stage managed, then we call upon the institutions of law to take their role and to start prosecution.
Yeye alionekana kanisani, ameonekana ameingizwa kwa gari ya rafiki yake, alafu ameenda kwa hoteli, alafu the following day amelala kwa kahawa, na akisemekana kwamba amepelekwa Karen Hospital, hairuhusu shirika la upelelezi ya Kenya ifanye upelelezi. Atajulikanaje kwa kweli alikuwa ameteka nyara, hata kama ni wewe?